Habari ndugu zangu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Yaliyojiri leo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025. Kipindi chetu cha Yaliyojiri tutazungumzia habari mbalimbali zilizotokea mikoa tofauti tofauti hapa nchini kwetu Tanzania. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula, nikiwa na mwenzangu
Sheikh Ali Muhammad Salim. Karibuni sana, tuwe mwanzo hadi mwisho wa vipindi vyetu Yaliyojiri, tuweko pamoja.
Tuangalie habari mbalimbali zilizotokea, na katika habari yetu ya leo inasema mwanafunzi afariki dunia stendi ya Msamvu. Huyu ni mwanafunzi huyu Sheali.
Ndio, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mwanafunzi huyu mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa chuo kikuu cha Jordan kilichopo mkoani Morogoro, Magnus Mkinga mwenye umri wa miaka 22 amefariki dunia ghafla wakati akisubiri gari stendi kuu ya mabasi Msamvu. Inasemekana mwanafunzi huyo alizidiwa na homa wakati akisubiri usafiri wa kuelekea Ruvuma kwa ajili ya matibabu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Machi 2 na kamanda wa polisi mkoani Morogoro, Alex Mkama, imeeleza mtu aliyefahamika kwa jina la Magnus Simon Timos Mkinga mwenye umri wa miaka 22, mwanachuo wa chuo kikuu cha Jordan mwaka wa kwanza, mkazi wa Kipera mkoani Morogoro, alizidiwa ghafla na kujilaza chini mbele ya dada yake aitwaye Anna Oswald mwenye umri wa miaka 42. Huko Morogoro huko.
Ndio, ndio.
Habari bado inaendelea. Inasema mkazi wa Kibaha, huyo dada yake ni mkazi wa Kibaha, wakati wanasubiri usafiri wa basi la kampuni ya Superfeo kwenda wilayani Mbinga mkoani Ruvuma kwa ajili ya matibabu.
Ndio. Sawa sawa.
Inavyosemekana huyu mwanafunzi alikuwa ni mwili wake tu dhaifu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kuzidiwa akiwa chuo ndo akampa taarifa dada yake. Kwa hiyo dada yake ilibidi afanye mawasiliano na wazazi wake wakati walikuwa wameshajiandaa kumpeleka akafanyiwe matibabu huko kwa Ruvuma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakati wakisubiri usafiri inavyoonyesha ina maana walikuwa wameshakata tiketi, maana ni basi la Superfeo.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, sawa sawa.
Wakati basi alijafika, yule mwanafunzi alihisi kuchoka akajilaza. Alivyojilaza ndipo alipopatwa na umauti. Ikabidi jeshi la polisi lilivyofika pale wakamchukua wakampeleka hospitalini.
Ndio.
Madokta baada ya kumfanyia uchunguzi wakagundua kwamba tayari ameshafariki, na sababu ya kifo chake inaeleza ni maradhi ambayo yalikuwa akimsumbua.
Kwa sababu hiyo hapo ndio wazee walikuwa wameshapanga
Kwamba akafanyiwe matibabu.
wamfanyishe haraka ende akafanyiwe matibabu ili aweze kurudi kwenye masomo yake.
Ni kweli. Ndiyo.
Lakini unapanga hilo na Mwenyezi Mungu anapanga lake, na Mungu kampenda zaidi, ikabidi amchukue.
Na Mungu naye anapanga jingine kabisa
Kwa kweli tunawapa pole wazazi kwa msiba uliowakuta kwa kijana wenu huyu.
kwa kijana wao huyu.
Kwa kweli ni kazi ya Mungu, haina makosa.
Na Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi.
Mungu ailaze peponi, amina.
Tuwape pia pole wazazi kwa msiba uliowapata.
Ni kweli kabisa, ni msiba mkubwa, inasikitisha sana.
Ni kweli inasikitisha. Yaani ingekuwa Mungu anasikia maombi ya watu, angesubiri tu akafie nyumbani.
Ndio. Ni kweli, lakini Mwenyezi Mungu bwana ndio hapo hapo na ala wapi.
Anapokuhitaji ndipo hapo hapo anapokuchukua. Haijulikani uko barabarani, uko nyumbani, uko kazini, yaani anapokuhitaji ni hapo hapo.
Yeye muda wako unapofika hapo hapo, saa ile ile haitozidi kabisa.
Ndio hivyo, ndo hatuwezi kumpangia.
Kwa kweli
Lakini laiti kama angekuwa tunaweza kumpangia, naambia Bwana Mungu, nichukue nikiwa nimeshafika nyumbani au nichukue nikiwa tayari nimeshafika kwa wazazi wangu.
ni kweli.
Kwa kweli hii habari inasikitisha Sheali.
Na wasende kutoa harama hizo.
Na ni kijana mdogo, miaka 22, mdogo, mwaka wa kwanza, bado mdogo, ambaye alitakiwa asome baadaye ajipambanie kwenye maisha yake.
Kijana mdogo, miaka 22 bado ni mdogo. Ni kweli ni kijana mdogo. Lakini kwa kadari ya Mwenyezi Mungu na Mungu alivyo, kwenye kifo hakuna mdogo wala mkubwa. Mtoto anazaliwa leo na leo leo anakufa.
Kabisa, hajaiona hata dunia.
Hajaiona kabisa. Kwa kweli ni kazi ya Mungu, haina makosa.
Haina makosa.
Kwa kweli Mungu ailaze roho ya marehemu pahala pema, na wazee wawe na subira, Mungu atawafanyia wepesi kwa kweli.
Peponi. Amina. Tunaenda kwenye habari yetu nyingine. Sheali inasema mfanyabiashara ajinyonga huko huko tena Morogoro. Hii sasa imekuwa sio maskini tu.
Mpaka matajiri.
Yaani mpaka mfanya biashara anajinyonga, haujui kuna tatizo. Hebu nimalizie, naona sio kazi ndogo.
Mfanyabiashara na mkazi kata ya Lukobe anaitwa Nyangu Nasolo mwenye umri wa miaka 25, pia naye ni kijana, alikutwa amefariki kwa kujinyonga kwa kamba ya katani kwenye mti wa mwembe uliopo kwenye makazi yake. Kamanda Mkama alisema Nasolo alijinyonga Machi mosi katika mtaa wa Lukobe, manispaa ya Morogoro, na chanzo kikitajwa kuwa ni msongo wa mawazo uliotokana na ugumu wa maisha. Alisema baada ya uchunguzi mwili wa marehemu ulikabidhiwa kwa ndugu kwa taratibu za mazishi. Yaani
Kwa kweli inaonesha, unajua wafanya biashara huwa wanajitahidi kujipambania ili kujiweka sawa, lakini upatikanaji wa hela unakuwa mgumu.
ndiyo, ni kweli.
Wengine huwa wanachukua mikopo, wanakuwa na viwanja vile au hati za nyumba, wanapeleka benki, wanakopa ile mikopo.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa wakisha kukopa, inatakiwa ile mikopo urejeshe.
Ndiyo.
Sasa ukiangalia biashara iko ngumu, mambo hayaendi, siku zimeshafika, hujui ufanye nini.
Mambo hayaendi. Ndiyo.
Sasa anaamua tu kujinyonga, lakini hiyo ilikuwa sio njia sahihi.
Ni kweli.
Ilikuwa apate mtu amshauri kwanza, apeleke ili apate ushauri, alafu iende kwa njia nyingine tu, Mungu atamsaidia.
Ndiyo.
Lakini nicho bwana, kwa kweli tunatoa tahadhari, unapokuwa na jambo usijiamulie tu peke yako, tafuta waliokuzidi au tafuta watu uwaombe ushauri kwanza, alafu ndio hivyo.
Kabisa. Pia unamshauri na mwenzao, bwana, hapa kuna kitu kinanisumbua. Kuna moja, mbili, tatu.
Sawa sawa.
Kama ugumu wa maisha, kila mtu ana maisha magumu.
Kila mtu ana maisha magumu.
Lakini toka jichanganye na wenzio.
Ndio.
Wewe ulishakuwa na biashara yako. Labda sawa ndo kama hivyo biashara imeporomoka, labda hatujui, labda alikuwa na mikopo, hatujui ni nini kilichompelekea mpaka kujinyonga.
Ndio.
Lakini mimi nasema ni ile kukaa na dukuduku moyoni. Kwa sababu utakavyokaa na dukuduku moyoni umshirikishi mwenzio, matokeo yake unapata mawazo ya kujinyonga, mawazo ya kujiua, kwamba mimi nimesumbwa na mimi naona siwezi tena.
Unapata mawazo mabaya.
Kumbe kuna wengine wana matatizo zaidi yako.
Ni sahihi kabisa.
Utakavyoongea wewe shida yako, mwingine atakwambia mbona shida yako ndogo? Umeona mimi nina shida moja, mbili, tatu, lakini nipo ninapambana na survive, maisha yanaendelea. Kwa hiyo na wewe pambana, muombe Mungu atakusaidia. Utavuka hapo ulipo na utasogea sehemu nyingine.
Hiyo ni kweli.
Lakini ukikaa ndani ukijifungia peke yako, lazima utapata mawazo mabaya.
Utapata mawazo mabaya.
Lakini ukipata wazo kwa huyu kwa huyu, moyo nao pia unapoa, kwa sababu wakati ule unakuwa na uchungu. Unajikuta maisha yako magumu na sijui ndio hivyo una mikopo au labda jamii imekutenga, huwezi jua anapitia changamoto gani.
Ndio. Kwa kweli,
Lakini angekaa akawashauri wenzie matatizo anayopitia, pia angepata mawazo tofauti tofauti, asingefikia huko.
kwa kweli ushauri wangu mimi nashauri mtu anapokuwa na jambo limemkinga sana asitoe ushauri peke yake, kwa sababu utakapokwenda kupata ushauri kwa wengine na ukakuta kuna jambo hili limekuzidi zaidi na ukamkuta yule mtu anafanya shughuli zake, kwa kweli pale unapata nguvu ambayo ya kusonga mbele na kuona kumbe langu mimi la kawaida.
Ndiyo, asijishauri peke yake. Ndiyo, ya kusonga mbele.
Lakini
Kumbe kuna mwingine anapitia mazito zaidi yangu, acha nipambane.
ndio hapo sasa, pambana.
Hapa nilipoanguka ngoja nijitahidi niinuke.
Sawa sawa, Mungu anasaidia na una
Mungu naye anakusaidia. Na pia nakumuomba Mungu. Mungu naomba univushe kwenye hili jaribu ulilonipa.
ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa.
Kwa sababu hakuna jaribu Mungu anakupa likakosa mlango wa kutokea.
Hiyo ni kweli.
Ni wewe tu kupambana na ile jaribu ulilopewa kwa wakati huo.
Kwa sababu kuna watu wanasema vipi, Mwenyezi Mungu hawezi akakupa kilema asikupe na mwendo.
Ni kweli.
Lazima anapokupa kilema anakupa na mwendo. Ina maana huo mtihani aliompa huyo, ina maana alikuwa ameshampa na njia ya kupita, lakini sasa yeye kajishauri peke yake na ndio yameshamkuta hayo. Lakini kwa kweli sisi hatuna zaidi kujua kadari yake Mwenyezi Mungu, lakini mtu tuna ushauri tu, unapokuwa na jambo usijiamulie peke yako ukiona limeshakuzidi, kwa sababu huwezi kupata jibu kwa wewe mwenyewe, lakini utakapokuwa na wenzako watakushauri vizuri na utanyanyuka, utasimama vizuri na utafanya mazuri.
Hatuna la kusema kabisa. Na utasonga mbele. Na itabaki historia. Kuna mwaka fulani nilipita kwenye mapito 1 2 3. Lakini nilipambana nikavuka.
Ndio.
Tunaenda kwenye habari yetu nyingine inasema wanaume nyie kina Sheali watambue nafasi zao katika kulinda familia. Dr. Gwajima amesema.
Ndio.
Amesema haya akiwa kwenye ziara yake huko mkoani Geita. Hii habari inasema waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesema kuna haja ya siku ya wanaume duniani inayoadhimishwa kila Novemba 19 kutambulishwa rasmi nchini kama inavyoadhimishwa siku ya wanawake ili waweze kutambua nafasi yao katika kulinda na kuendeleza familia na kupinga ukatili. Akizungumza katika kongamano maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa kanda ya Ziwa iliyofanyika wilayani Bukombe mkoani Geita, Dr. Gwajima amesema kuitambua siku hiyo rasmi kutatoa nafasi kwa wanaume kushiriki kikamilifu katika mijadala kuhusu haki za jinsia, malezi bora na ustawi wa familia. Yaani wanaume wengi hawajitambui kwenye familia zao.
Sawa sawa.
Majukumu mengi sasa hivi imekuwa mnatuachia si wanawake. Kiukweli sheyari. Unakuta yeye mwanaume akiondoka asubuhi nduki, ajui huko watoto wamekula, watoto wameenda shule, wala hajali chochote.
Hiyo
Utakuta mama wewe ndo unapambana na wakati mume unaye. Kwa hiyo wanaume mmetakiwa mjitambue
mimi hiyo waziri walizungumzwa, ushafahamu, lakini hiyo tu kama watu wanatoka tu, ni baadhi yao wanakuwa wanafanya hivyo, lakini na wengine wanajitambua.
kwamba wewe ni nani katika familia. Ndiyo.
Sema sasa samaki akioza mmoja, wote wameoza.
Wote wameoza.
Sasa hicho alichokifanya waziri sio kitu kibaya, kwa sababu itakuwa ni jambo ambalo la kuwakumbusha wale waliokuwa hawafanyi yale majukumu yao, na wale wanaoyafanya majukumu yao watakaa vizuri zaidi.
Dorothy Gwajima. Wamesahau majukumu yao. Waendelee.
Kwa kweli hilo tunampongeza waziri kwa alivyofanya na mbinu alizofikiria, sio mbaya, kwa sababu ni kweli kabisa.
Na ni wazo kwa hapo wanaume kwamba wajitambue. Kwa sababu wewe baba ukisimamia majukumu yako kwamba mtoto kaenda shule, wamekula, haki zao zote za msingi unazifanya. Hata unyanyasaji wa kijinsia pia, yupi anaumwa, unaozungumza na watoto wako vizuri.
Yupi anaumwa, yupi ana tatizo, yupi yuko vipi. Sasa kwa pale utakuwa wewe unaonyesha kipaumbele vile vile na wajibu wako, inakuwa ni uzuri, kwani wapo wanaofanya hivyo, lakini wengine ndio hawajielewi.
Ndio wapo.
Lakini sasa ndio samaki akioza mmoja huoza wote.
Wote wameoza.
Sasa kwa kweli msisitizo wetu jamani, wanaume tujitambue vizuri katika familia zetu, kuzishughulikia na kuzitizama, sio tuwaachie tu kina mama.
Ndio, ni kweli. Kuna baba mwingine unakuta yeye akiamka asubuhi, kwanza anarudi kalewa. Akiondoka asubuhi tayari ana pombe, yaani hajali huko watoto wanaendeleaje, huyu mtoto ana shida gani, mtoto anaumwa, Yaani kwa kweli ni changamoto. Utakuta mama mwingine anapambana, anafanya vishughuli vidogo vidogo, tayari ana watoto wake watano na wote wanasoma.
Kweli.
Uliza sasa baba ana kazi yake nzuri, lakini familia haijali, ameitelekeza.
Ni kweli.
Lakini yule mama mwenye kipato kidogo anasimamia yale majukumu ambayo baba akashindwa kuyafanya. Baba unarudi umelewa, mtoto anakuomba hela ya penseli tu unatoa shilingi 100. Na umerudi umelewa, watu wamekubebelea kwenye mkokoteni, wamekuleta nyumbani kwako. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa kweli wanaume baadhi yao wajitambue,
Hiyo sahihi.
kuwapunguzia mzigo kina mama.
Hicho ni kitu kizuri.
Pia watoto nao wanakuwa hata hawakujali tena hawakupendi. Matokeo yake mtoto akifanikiwa hamjali babake, anamjali mamake.
Anamjali mama.
Hapo utasemaje? Na wakati wewe tu kuonesha kuwajali, na ulikuwa una kazi nzuri, unapata pesa vizuri. Unarudi wewe, ukirudishwa nyumbani mara umechongwa kisu chako.
Kwa kweli.
Yaani tunakutana na hizo changamoto huku mtaani. Yaani mwanaume akirudi nyumbani amechomwa kisu chako na ameletwa kwamba kapata matatizo.
Kwa kweli.
Mke atamtibia ule mume wake, akishapona mume haonekani tena. Akiletwa mara kapata ajali, kapushiwa huko, kadondoshwa kwenye mtaro, kavunjika mguu, ndo analetwa nyumbani. Wakati anapoenda kazini, akirudi akipata pesa yake haonekani nyumbani. Mtoto anasoma chuo, anahitaji msaada. Mama anafanya kazi zake ndogo ndogo, ndo anamsaidia mtoto wake. Kwa kweli wanaume baadhi wanawatesa sana watoto wao, wanawatesa sana sana wake zao. Yaani wewe unarudi nyumbani kwako ukiwa na matatizo tu.
Kwa kweli huu ujumbe tumeshaupata. Baadhi ya wanaume wako hivyo na wengine hawako hivyo.
Hatari sana.
Sasa ujumbe wangu
Ni kweli nasema baadhi, sio wote. Wengine wanasimamia majukumu yao vizuri, yaani mpaka watoto wana furaha.
sasa mimi msisitizo wangu Wale wanaosimamia vizuri wasimamie, na wale waliojisahau kwa kweli warudi katika mstari wa kujisimamia yale majukumu ambayo yao, wajue kama wao wanaume, kama baba wa familia, basi ajue majukumu yake.
Ndio.
Kwa kweli alichokifanya waziri ni kitu kizuri sana cha kukumbusha mambo kama haya.
Kabisa. Tunaenda kwenye habari yetu nyingine. Bilioni 5 za jenga kitengo cha tiba mionzi KCMC Moshi huko.
Hilo jambo zuri sana,
Kabisa, litawasaidia wengi.
wengi kabisa.
Serikali imewekeza shilingi bilioni 5 za kujenga jengo la kituo cha tiba mionzi na ununuzi wa vifaa katika hospitali ya rufaa ya Kanda Kaskazini KCMC mjini Moshi Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro. Waziri wa Afya Jenista Mhagama amesema hayo mjini Moshi juzi alipofanya ziara katika hospitali ya KCMC ili kuona maendeleo ya ujenzi wa jengo hilo linalotarajiwa kutoa huduma za saratani kwa ajili ya tiba mionzi. Jenista Mhagama alisema ameridhishwa na ujenzi wa kituo hicho cha tiba mionzi ambacho kinatarajiwa kuanza kutoa huduma hiyo mwezi ujao. Ina maana kipo hatua ya mwisho kabisa.
Kwa maana hiyo mpaka
Ina maana hata kama marekebisho ni madogo madogo.
kwa kweli Mwenyezi Mungu kwanza awape nguvu wanaofuatilia hilo suala na liende kama lilivyopangiwa, kwa sababu yapo kwa mwezi uliobakia huu tunamalizia tu tunapata hizo huduma.
Ndio.
Kwa kweli ni jambo la kushukuru sana serikali, na ni jambo ambalo la kulitunza, na sisi tunaofanyiwa vitu kama hivyo, isipokuwa tushapata kitu kama hicho tunakitumia kilivyokuwa sivyo.
Kweli. Ndio.
Inatakiwa kitumiwe vizuri na kilinde vizuri sana, ili tupate yale mafanikio kwetu sisi, kwa watoto na mikoa mbalimbali.
Kabisa.
Watakuwa mtu anatoka mikoa ya karibu anakuja pale anapata huduma, kwa sababu watu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja Ocean Road huko.
Kabisa. Wanakuja Ocean Road, ni gharama pia ni kubwa.
Sasa kwa kweli ni gharama.
Kwa hiyo kama pia itafunguliwa hiyo hospitali, na imani pia tena watafungua kwenye hospitali nyingine.
Ni kweli.
Hawatoishia hapo tu, ili kuwasaidia watu mikoa tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Kwa kweli hilo ni jambo zuri mimi naona.
Ni jambo zuri sana na tunapongeza sana Wizara ya Afya tunaipongeza sana na kwa kazi nzuri walioifanya, na waendelee hivyo hivyo, na vile vile waweze kuvitunza hivyo vitu na wawekwe watu ambao wanaweza kuvitumia vizuri.
Wizara ya Afya tunaipongeza kwa kazi nzuri walioifanya. Kabisa.
Yaani wasiweke watu ambao hawawezi kuvitumia vizuri wakaja wakaviharibu, kwa sababu bilioni 5 sio hela ndogo ya kufanyia hicho kitu.
Pesa hiyo.
Hiyo ni pesa.
Pesa kabisa.
Kwa kweli kunatakiwa uangalifu wa hali ya juu, na sisi tunapongeza sana serikali.
Kweli. Serikali kwa jambo hilo. Tunaenda kwenye habari nyingine. Dr. Gwajima apongeza jeshi la polisi kuzuia vitendo vya ukatili. Maana vitendo vya ukatili ni vimezidi.
Vimezidi sana.
Yaani vimezidi, kila habari ukosi vitendo vya ukatili.
Yaani kwa kweli ni hatari. Hii karne tulionayo sasa hivi kwa kweli ni mtihani sana. Mungu tu atusaidie.
Jeshi la polisi kupitia mtandao wa askari polisi wanawake TPF net na dawati la jinsia watoto nchini limepongezwa kwa kufanya kazi vizuri kuhakikisha matukio ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto yamekomeshwa kwenye jamii. Hayo yamebainishwa Machi 2 mwezi huu wilayani Bukombe na Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, katika kongamano la kuelekea Siku ya Wanawake Duniani Kanda ya Ziwa lenye kauli mbiu ya wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji, ambapo maafisa wakaguzi na askari wa jeshi la polisi wameshirikiana kikamilifu.
Sawa sawa. Kwa kweli ni jambo zuri.
Askari wanawake nao tunawaona hao wanapambana, wanafanya kazi.
Yaani kiufupi
Wao Dorothy Gwajima amewapongeza kwa kufanya kazi nzuri kukomesha vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili kwa wanawake na watoto.
yani safi sana. Ndio jinsi ni sawa sawa.
Maana mara nyingi sisi wanawake na watoto ndio tunafanyiwa sana hivyo vitendo, kwa wanaume ni wachache sana.
Ni kweli. Sawa sawa.
Tofauti na sisi watoto na wanawake.
Hiyo ni hakika kabisa, na wamejitahidi sana, na kwa kweli inatakiwa kama wamejitahidi namna hiyo, na kwanza tuwape pongezi Jeshi la polisi kutokana na wanavyojitolea na wanawake vile vile.
Jeshi la polisi na wanawake maaskari pia tuwape pongezi, kwa sababu nao kazi wanaifanya. Kazi za upelelezi kama mimi mwanamke nimefanyiwa kitendo kibaya. Mwanamke akiamua kusimamia kesi yako vizuri, kesi inaenda vizuri na haki inatendeka.
Ndio. Ni kweli kabisa. Kwa kweli ni pongezi kubwa sana kwa jeshi la polisi, na sisi hatuachi kulishukuru jeshi la polisi kwa sababu wanafanya kazi vizuri usiku na mchana, wao ndio hivyo.
Kwa sababu linafanya kazi usiku na mchana, mjini, polini, iwe mvua iwe jua, wao wapo kazini.
Sawa sawa. Kwa kweli wanajitahidi, wanajitahidi tena wanajitahidi kweli kweli na kufuatilia, kwa sababu vitu kama hivyo mpaka kugundulika kwa kweli.
Yaani watu ambao hawalali. Ni jeshi la polisi.
Sawa.
Mtu kakamatwa, jeshi la polisi. Amehukumiwa, jeshi la polisi. Amefanyiwa sijui nini, jeshi la polisi lazima limtetee mpaka mtu apate haki yake.
Sawa sawa.
Yaani lisingekuwepo jeshi la polisi, unatembea unakuta tu mtu kafa. Na mtu hakuna atakayemjali wala nini, lakini jeshi la polisi linasimamia. Na kama mtu unamkuta tu barabarani kafa, lazima wachunguze imekwaje kwaje mpaka kafa.
Linasimamia ndio majukumu yake. Sawa sawa.
Kwa kweli tulishukuru pia na jeshi la polisi linafanya kazi vizuri tu.
Tulishukuru sana na liendelee kufanya kazi yake vizuri zaidi.
Kabisa.
Ndio.
Tunaenda kwenye habari yetu ya mwisho Sheali.
Ndio, ndio.
Inasema aliyechezea uume juu ya nyeti za mtoto akamatwa.
Kwa kweli huyo akamatwe tu kwa sababu hiyo hatari.
Ndio hao tunaosema. Yaani ndio hao tunaosema kila siku matukio, na jeshi la polisi kila siku linafanya kazi.
Ndio.
Jeshi la polisi mkoani Mtwara linamshikilia Abdalla Hassan Masangule mwenye umri wa miaka 56.
Hatari.
Huyu ni mlinzi wa shule ya sekondari Tandika na ni mkazi wa mtaa wa Mlingano kwa tuhuma za udhalilishaji wa kingono, ambapo mlinzi huyo kwa nyakati tofauti tofauti alikuwa akimlaghai mwanafunzi wa darasa la tatu, ni mtoto mdogo tu mwenye umri wa miaka 11, yaani ni sawa na mjukuu wake kabisa.
Ndio, ndio. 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 Mtoto mdogo sana. Ndio.
Jina la shule limehifadhiwa. Kwa kumvua nguo kisha na kutoa uume wake na kuchezesha juu ya sehemu za siri za mwanafunzi huyo mpaka anapomaliza haja yake. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara imesema mtuhumiwa amekuwa akifanya vitendo vya unyanyasaji kwa muhanga huyo, na uchunguzi wa awali umebaini kuwa mtuhumiwa alianza kujenga ukaribu na mtoto huyo kisha kumlaghai na kumtendea kitendo cha kikatili na unyanyasaji. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kumfanyia uchunguzi.
Ni sahihi kabisa.
Pale litakapobaini basi anachukuliwa hatua na kuhukumiwa, kwa sababu huyu anavyoonekana alikuwa anaelekea kumbaka.
Hatua. Yaani hichi ni kitendo kibaya. Ndio alikuwa anamzoesha kidogo kidogo, baadaye ajamalizie mambo yake kabisa.
Mwisho wa siku amwingilia mbake kabisa, kwa sababu haiwezekani we babu kabisa miaka 56 unafanya vitendo hivyo kwa mtoto mdogo.
Haya.
Kwanza yeye mwenyewe pia si anajizalilisha,
Anajizalilisha, wewe mtoto mdogo unafanya hivyo kitu kama hicho, huoni aibu?
Uone aibu?
Halafu unamfahamisha nini huyu mtoto kwa kweli na jamii?
Alafu sasa wewe ni mlinzi, kwa hiyo pale unalinda nini? Kwa sababu kama wewe ni mlinzi inabidi ulinde mali na raia waliopo.
Ndio.
Sasa wewe mlinzi bado unafanya vitendo vya ukatili kwa hao watoto unaowalinda.
Alichokifanya sio kizuri. Sio kizuri, na serikali ifuate mkondo wake na impe adhabu kali, na iwe ni funzo kwa wengine.
Jeshi la polisi.
Huu ni unyanyasaji kabisa wa kijinsia.
Kila siku wenzake wanakamatwa, wenzake wanahukumiwa miaka 30, na yeye bado tu anaendelea kumfanyia huyu mtoto hivyo vitendo. Hivi hawaoni kwamba watu wanahukumiwa miaka 30 jela?
Sasa yeye kasharizika, huyo afanyiwe tu. Yaani huyo aekwe tu, kwa sababu si mtu wa kusema muonee huruma.
Hatari sana.
Miaka 56 kwa kweli wewe unafanya kitu kama hicho.
Una geni jipi kwa huyo mtoto?
Huyo ni kijukuu chako.
Makamo size yake wako tele huko mabarabarani.
Mijitu ipo ambayo ya kutaka kujistiri.
Na saa ingine ukiangalia mbaba kama huyu, saa ingine ana mke nyumbani.
Sasa kwa nini? Sasa
Na saa ingine ana watoto wakubwa. Kwa nini hawafanyii watoto zake, anaenda kuwafanyia watoto wa wenzie vitendo vya unyanyasaji kama hivi na vya ni ukatili pia kwanza.
yaani hiyo ni laana.
Kwa hiyo tu jeshi la polisi kwa kweli miaka 30 huyu baba inamuhusu.
Inamhusu sana.
Kwa sababu alikuwa anaelekea pabaya.
No,
Ina maana watu wasingemshtukia, angefikia hatua kabisa ya kumwingilia.
angalimuumiza huyu mtoto. Mtoto yani wa darasa la tatu ni mtoto mdogo.
Ni mtoto mdogo, miaka 11 ni mdogo kabisa.
Mtoto mdogo, viungo vyake haviwezi lolote.
Bado.
Sema ni hiyo tu matamanio yake ya kufanya hivyo. Yaani baadaye hapo ingalikuja Siku hiyo matamanio yashamzidi nini, anaamua kumuingilia kumaliza kabisa.
Anaamua kumuingilia kabisa, tayari kambaka.
Yani kwa kweli ilikuwa ni sio jambo zuri kabisa.
Yaani mambo mengine shayari anasikitisha sana.
Yani jeshi la polisi tunashukuru sana kwa uchunguzi wenu na mipango yenu mnayoifanya, na huyu mtu katika sisi kama wazazi tunazungumza
Yaani ni kama yupo na kituo cha polisi, aendelee kukaa huko huko kituo cha polisi.
kama sisi wazazi, ili swala kwa kweli limetuuma sana, limetuuma.
Linauma, yani linaumiza.
Na jeshi la polisi fanyeni kila inavyowezekana, na ikishamaliza uchunguzi huyu mtu asitoke tena ndani, ashtakiwa awekwe ndani.
Ashtakiwe tu. Apewe haki yake alikuwa anastahili.
Ndio
Kwa leo habari zetu zimeishia hapo.
sawa sawa.
Ndugu zetu watazamaji, kwa leo katika kipindi chetu cha Yaliyojiri tunaishia hapa mpaka tena kesho wakati kama huu. Usiache kujiunga nasi kufuatilia habari mbalimbali zinazotokea. Ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula nikiwa na mwenzangu,
Ali Muhammad Salim,
kwa pamoja tunasema kwa elini.
asante.